Mpenzi mtazamaji katika lecture zetu za C++ programming. Katika lecture zilizotangulia tulijifunza kuhusiana na two dimension array, array within array. So ukireverse katika table yetu tulioitumia hii, tulisema unaweza kuona array yako ambayo ina row tatu na column tatu. So leo tutajifunza kuhusiana na three dimension array. So for example, nina array yangu ambayo three dimension array, maana yake nitadeclare dimensions zangu tatu, kwa sababu hii ni three dimension, maana yake kutakuwa na kitu kifuatacho. So tachora table yangu hapa. Hapa niichoraje hapa? Ngoja niichore hivi. Table ya kwanza hii hapo, labda nije nichore tena hapa. Table ya pili, then table ya tatu, maana yake itakuwa namna hiyo. Okay. So hii ni 3 dimension array. So nikishaandika 3 tayari anachora dimension tatu. So this is a single dimension, single dimension, na hii ni single dimension, 3 dimensions. So nitakuja nitasema tena 2, maana yake atachora hapa rows. So nikija kuchora insect mfano, maana yake atachora row, atachora row ya kwanza ile kule ya juu katika kila dimension. Dimension ya kwanza atachora row hii hapo, sawa? Na dimension ya pili atachora tena, dimension ya pili hii hapa atachora tena mbili hizi hapo, okay. Na dimension ya tatu kadhalika atachora hii hapo, okay, hii hapo. Ndiyo maana ya 2. Kisha nakuja kumwambia tena hapa 3, example 3, au hata 2 no problem, hata 3 no problem. Kwa hiyo maana yake atakuja kuchora columns tatu. So let's select, so now select then what a shape. Katika dimension ya kwanza atachora ya kwanza, okay, chora kolamu ya kwanza, atachora kolamu ya pili hii hapo, then atachora kolamu ya tatu hii hapo. Na katika dimension ya pili atachora tatu hizi hapa, na katika dimension ya mwisho atachora tatu hizi hapa. So itakuwa namna hii. So ili kuweza kupata size ya array yetu unachukua 3 mara 2 mara 3, yani 9 mara 2, 3 mara 2 mara 3. Idadi utakayopata hapo ni sawa na viboksi hivi: 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24. So size yetu itachukua element 24. So vipi hizi element 24 nikitaka kuzi initialize hapa, maana yake nitaandika hapa value 24, yani itakuwa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, 11, 12, sorry, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. So many. So many. Tumesema array ya kwanza itakuwa, sorry, yani dimension ya kwanza, yani hii hapa size ya kwanza itachukua dimensions tatu. Hizi hapa dimensions zipo tatu. So dimension ya kwanza Row ya kwanza itachukua huyu, huyu na huyu. Row ya pili itachukua huyu, huyu na huyu, na row ya tatu itachukua huyu, huyu na huyu. So dimension ya kwanza imeishia hapa. Dimension ya pili unahesabu 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, imeishia hapa. Na dimension ya tatu itachukua mpaka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sorry, itakuwa ziwe 9 hapa, 8, 9. That is correct. Kama tulikosea kuhesabu. Okay. So naiondoa hii hapa loop. So ku access element katika 3 dimension array, maana yake nitaanza na index za dimension. Kumbuka dimension 1, yani single dimension 1 ni index 0, na hii 2 ni index 0, na hii 3 ni index. Labda ningezichora hapa insert, then labda shape kwa ajili ya kuchora, au labda niweke yes shape 1 2 3, imeishia hapa. Hii ya 4 hii haipo. 1 2 3. Sichoreje hapa? Insert shape, labda niweke shape hii ndio itaeleweka vizuri zaidi. Labda niweke hivi hivi, na yes of course, hapo niweke iwe namna hii, yes. Okay. Then ya pili ni 1 2 3, inaishia hapa. Okay. Then ya tatu ni 1 2 3, then inaishia hapa. Hapa ndio itaeleweka vizuri. Okay. So nikiinsert tena hapa, then shape, then this one. So add text, then hii hapa ni index 0 dimension 1. Hii ni dimension 1 index 0. Kwa dimension 1 itakuwa index 0. So hii huku ni dimension, ni index 1 dimension 2, index 1 dimension 2. And hii hapa, hii huku ya mwisho hii ni index 2, dimension 3. 3 dimension kumbuka. Okay. So kija kuinsert tena katika dimension 0, row ya kwanza hii, row ya kwanza itakuwa ni index 0. Sawa? Row ya pili itakuwa ni index 1. Sawa? Lakini pia katika upande wa column, column namba 1 itakuwa index 0, column namba 2 itakuwa ni index 1, column namba 3 itakuwa ni index 2. Pandisha juu kidogo hapa tuiongeze. So na copy hizi, copy, nasema paste. So the same concept inakuja katika dimension, katika index 1 dimension hii hapa. Concept hiyo inakuwa ni the same. Kwa column ya kwanza itakuwa index 0, sorry, row ya kwanza itakuwa index 0, row ya pili itakuwa index 1. Column ya kwanza index 0, ya pili 1, na hiyo kadhalika itakuwa ni 2. So katika dimension ya mwisho na yenyewe kadhalika itakuwa namna hii. Hapo nimefahamiana. So tufanye humu kuna data. Tufanye hapa kuna data ambayo ni bahati nzuri data nishaziingiza hapa hizi. So 12 hii hapa itakuja katika index 0, index 0 ya dimension, yani dimension 1, index 0, yani row number 0 na column number 0 itakuja hapa. So ili uweze kuiaccess 12, maana yake nitasema hapa cout, sawa, array 1, lakini niletee element ambayo dimension ya kwanza ndio hiyo index 0, dimension ya kwanza hapo index 0, Lakini katika hiyo dimension ya kwanza uniletee katika row number 0, then uniletee column number 0. So hatuja compile program yetu. So yes, compile tuone kama kuna error yoyote. Then nimeandika float, yes float, lakini hamna decimal hapa. Maana yake hii sio float, ni integer. Int, kwa sababu hamna data ambayo ina nani? Ina decimal point. Lakini huku mwisho ku terminate, sasa ngoja ni terminate huku mwisho. Huku mwisho ni terminate. Sasa inaweza kuwa ni problem. So nikija ku compile tena ananiambia kuna errors. Errors ziko wapi? Ananiambia kuna errors 3 2. Okay, kuna errors somewhere. Tatu. Kwa hiyo ya kwanza 2 3. So nimekosea wapi? Kwa hiyo itakuwa 1 2 3 4 5 6. Sorry, so 9 ni 6. Kwa 1 2 3 4 5 6 inaishia hapa. So hizi hazipo. 1 3 4 5 6 na hii 6. 1 2 3 4 5 6. So hizi mbili zina remove. Na hapa 1 2 3 4 5 6. So hizi hapa moja ni hizi remove. So namna hii. So compile. Still errors. Errors. Tayari 1 3 2 3 1 2 3 4 5 6 6 6. Sasa kuna errors. Sasa sijui. Kwa hii itakuwa ni row ya kwanza, hii itakuwa ni row ya pili, hii itakuwa ni row ya kwanza, hii itakuwa ni row ya pili, na hii itakuwa ni row ya kwanza, na hii hapa itakuwa ni row ya pili. Okay. Ya katika model yetu hapa, maana hii ni row ya kwanza, hii ni row ya pili, row ya kwanza, row ya pili, row ya kwanza, row ya pili. Okay. So bado ananiambia kwamba kuna errors somewhere. Errors somewhere. Oh, hizi hapa nimeweka multiple, hizi hapa kwa hiyo moja tu. Okay. So nikicompile hapa manake errors zimeondoka. Okay. So cout array 0000 manake niki run analetea 12. Okay. Hii 33 manake itakuwa hapa. So hapa ikai mpaka nike box shape hapa. Oh, sorry, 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 sorry. 33 na iweka hapa. Hapo. Hii hapa 33. Manake hii itakuwa ni index 0 dimension 1 row 0 column 1, ndio nitaipata 33. So manake nikikopi hapa hii, nikija kuipaste hapa, so ni hapa ni line, so manake hapa 001 manake nitaipata hii hapa 33. So let's copy to another location. Sorry. Copy zote hizi, labda hizo zinatosha. Sasa kama zimefika 24. Okay. So 000001 na 002, maanake hii itakuwa tayari 1 2 3. Hii hapa row ya kwanza tumeimaliza. Row ya kwanza itakuwa hapa tumeimaliza, na tukiishia hapa row ya pili itakuwa tumeimaliza. So row ya pili maana yake itakuwa ni index 1, sorry index 0, bado 0, lakini hapa itakuwa ni 1, hapa itakuwa ni 0, hapa itakuwa ni 1 1, lakini bado hapa itakuwa ni 1, hapa itakuwa ni 2. Manake ni nini? Hapa ataenda katika 0 0, tulishafahamishana. Lakini hapa ataenda katika index 0 ile ile ambayo ni ya dimension 0, hii hapa dimension 0, lakini ataenda katika index 0 ya row, lakini ataenda katika column namba 1, ataleta 33. Lakini pia bado atakuwa katika index 0 ya dimension hii hii, ataenda katika row 0 hii hapa, lakini katika column 2 ataleta data ambayo itakuwepo hapa. Row ya kwanza ndio ile tumesema tutakuwa tumeimaliza. Katika row ya pili atakuwa bado yupo katika dimension 0 hii hii, lakini ataenda katika row sasa namba 1, lakini column namba 0 ata display data itakayokuwa hapa. Lakini bado atakuwa katika index ya 0 hii hii, lakini ataenda katika row namba 1, lakini ataenda katika column namba 1, ata display itakayokuwa hapa. Na baadaye tena ataenda ata display itakayokuwa hapa. Atakuwa amemaliza index 0, atahamia index 1 dimension 2. Ata display ambacho kipo katika row ya 0 na column ya 0 ambacho kitakuwepo hapa. Atakuwa bado index hii hii 1 dimension, lakini row ile ile ya 0, lakini atakuwa katika column number 1, ata display kitachokuwa hapa. Akimaliza zote ataingia katika dimension 3. Dimension 3 maana yake atakuwa kwenye index 2, lakini row ya 0 then column ya 0, ata display kitachokuwa hapa. Bado atakuwa ni 2 then 0 then 1, ata display kitachokuwa hapa mpaka atapomaliza. So ndo sababu ya kufanya hivi. Kwa hapa tayari tupo, hizi zote ni maana yake yupo bado index 0, lakini bado yupo katika row hiyo hiyo moja, row 0 0, lakini column hii ni column 0, column 1, column 2. Hapa naenda katika index 1 dimension ile inayofuata, maana yake dimension ni ile ile moja. So samani bado ipo katika dimension ya 0 ile ile, maana tunaenda katika ile row ya pili, lakini column itakuwa ni, ngoja ni copy hizi ndio zitakuwa kidogo zinaonekana vizuri. Sasa ni paste hapa. Yes. Kwa maana yake hapa itakuwa ni 0 bado, lakini sasa atakuwa katika row ya kwanza, lakini column ni 0. Kwa hiyo kitakachobadilika hapa ni row tu zitabadilika. Row. Kwa hapa tukamaliza dimension ya kwanza. So tunaenda dimension ya pili. Katika dimension ya pili maana yake itakuwa ni index 1. So hapa tunabadilisha na kwa index 1, index 1, index 1. Lakini hizi zinazobakia huku itakuwa ni 100, 101 na 102. So na copy hii itakuwa ni row ya kwanza na hii hapa itakuwa ni row ya pili. So kwa sababu ni row ya pili, hapa ndo tutabadilika, kitakuwa ni 111, 111, 111. Kwa naenda katika dimension ya mwisho, dimension 3. Dimension 3 maana yake itakuwa ni 2, index 2, dimension 3 ni index 2, then 2, then hapa naandika 2. Then tutakuwa katika column ya 0, 0 0 0, 0 0 1 na 0 0 2. So nikikopi hizi maana yake kuja hapa nitapaste, maana yake hapa itakuwa tena nimeingia katika column row ya pili 0, ama kitachobadilika itakuwa ni hapa tu. So dimension zote tatu nitakuwa nimezimaliza. So hizi hazina kazi sababu dimension tatu zote nimemaliza. Okay. So kwa bahati mbaya sikuweka hizi end lines hizi, nitoe hizi end lines nitoe hapa, niweke mstari. So na cout, cout hapa, c out, c out, c out, niweke line tu hapa hii. Line hii hapo, cout line hiyo, then end line. Alright. Cout. Sasa niweke hapa. Hii itakuwa dimension ya kwanza, hii tuzitenganishe. Hii dimension ya pili tuzitenganishe, na hii itakuwa ni ya tatu. So compile kuangalia kama kuna errors, no error. So you run.
So hii ni ya kwanza, hii ni ya pili, hii ni ya tatu. Sawa, tukiweka line hapa ndio maana inaonekana namna hiyo. So let's put end line hapa. So weka end line hapa hapo, sorry, sorry. Hapo hapa, okay. So hapa tena hapo, then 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 hapo. Okay, na chini tunamaliza ili tuzichanganishe data zetu zikaonekana vizuri. Hapo, then hapo, then hapo, then hapo, then hapo. Okay, so nikija compile, no error. So nikija kurun hapo utakuja kuona inaonekana namna hii. Maana yake sasa hii itakuwa ni dimension ya kwanza, dimension ya pili, dimension ya tatu. Dimension ya kwanza hii itakuwa ni row ya kwanza, hii itakuwa ni row ya pili, hii row ya kwanza, hii row ya pili. Katika dimension ya mwisho hii itakuwa row ya kwanza, hii itakuwa ni row ya pili. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kazi access element. Sasa hii ni kwa vipi kama una data nyingi sana ambazo kwa mfano kama ni hizi, maana yake utaziandika hizi mara ngapi? So you need to have a loop. So comment katika C++ kwa multiple line inaandika forward slash na ikanyota, maana yake hizo zote zimekiwa comment. Maana yake compiler ikifika hapa ita execute. So mwisho wa comment naanza na nyota alafu nafuata na forward slash. Maana yake ikifika hapa compiler ita execute hiki tu. Okay. So now na use loop kwa ajili ya kudisplay data zangu hizi badala ya kuzitumia cout. So for int a sawa sawa na 0, okay, then a ni less than dimensions tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu, naweka tatu, then x plus plus, sorry, a, so mistake, a plus plus or a plus 1. Nimemaliza. So ninakuja tena kutesti loop nyingine hii hapo, for int b sawa sawa na 0, okay, then b is less than 2, so 2 is this one, 2 is tukumbuke ni rows, then b plus plus. Okay, kuja kutest ya mwisho, sorry, ooh. So hapa lazima niweke hii hapa hii. Mm-hmm. Okay, na paste. For int c is equal to 0, okay, c is less than 3 ambayo ni columns hizi hapa, then c plus plus au c, unaweza kusema plus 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 1 au unaweza kusema plus plus c, yeah, plus plus c. Hii inakuwa ni pre incrementation, hii inakuwa ni post incrementation, the same. Kwa sababu nimeshazi initialize hapa, kinachofuata nini? Ni ku cout. So cout, cout, sorry, cout. Na hii huyu mwenzake yupo wapi? Lazima ziendane hizi. Int main. No, huyu manake mwenzake hana, so huyu hana mwenzie, huyu namtoa. Kwa hiyo bano ili hapa mwenzake wa mwisho yule kule, bano ili hapa mwenzake huyu hapa, bano ili hapa mwenzake huyu. Okay. Okay, manake nitafanya cout array 1, then nita access a array 1, nitaingiza a, then nitakuja kuingiza b ambazo ni hizi hapa a b, then nitakuja kuingiza na c c, lakini hapo nitapiga line end line. Okay, so nikija ku compile, no errors. Nikija ku run tuone tarani sababu na compile. So nikija ku run loop inakuwa terminate inavyoenda. So nije niangalie condition for int a A ni sawa sawa na 0, a ni less than 3, a plus plus ni sawa. For int b ni sawa sawa na 0. Umeona sasa hapa itakuwa iwe b less than 2, b plus plus. For int c sawa sawa na 0, c ni less than 3, c plus plus. So nijaribu tena ku run. Yes. So naweza ngazitenganisha hapa kwa kuweka line. So hapa baada ya kumaliza, so cout this line is an end line. So let's compile, no errors, good. So let's put here again, hapa. Yep. So let's run. Okay, good. So no bad. Manake nini? So hii itakuwa ni row ya kwanza, row ya pili, index 0 ya dimension 1. Row ya kwanza, row ya pili, index 1 ya dimension 2. Row ya kwanza, row ya pili, index 2 ya dimension 3. That's why. So naweza nikatumia loop kuziingiza data hapa, nilizi initialize, sasa nazitoa initialization. So labda niweke comment tu. So hapa niweke comment, maanake compiler ikifika hapa ita execute. Single line comment maana yake utaweka forward slash mbili, lakini kwa multiple lines utaweka forward slash na star. Sasa kwa sababu hizi array zangu hapa nimetoa initialization, nimeiondoa initialization, maana yake ataziingiza user, ataziingiza kwa kutumia keyboard. Maana yake nitatumia loop pia. Sawa? Kwa na copy loop yangu ile ile. Maana yake operation ni hiyo hiyo. Na copy loop yangu ile ile. So hii chini itakuwa ni ya kudisplay, hii chini, hii juu itakuwa ni ya kuinput. So hizi end line zitoe. So toa hizi. Ne, na hizi toa. Na sa. So hapa itakuwa sio cout tena, bali itakuwa ni cin, cin. Lakini vinaofuata vyote hivi ni the same huku juu. So sasa niziweke kodi zangu karibu hizi, nizivute. Yes, so sivute hii. Sasa nivute hapo, kae namna hii. Okay. So kodi zangu ni hizi hapa. Okay. So now array size ni sawasawa na 3 mara 2 mara 3. Jibu utalolipata ndizo data idadi atakazoziingiza. So condition inaanza, loop inaanza kutestiwa. For int a ni sawasawa na 0, a ni less than 3, kweli? 0 ni less than 3? Yes. A plus plus ata increment 0 na ata increment 0 na kwa 1. Maana katika hatua ya kwanza ataanza na 0. 0 maana yake ataenda katika 3. 3 hii ni dimension ya kwanza. Dimension ya kwanza maana yake ni index 0. Kwa ataanza sasa, kwa sababu tumesema a ni 0, ataanza na 0 ambayo ni dimension 0, dimension 1 ambayo ni index 0. Akishamaliza hapo sasa katika hiyo dimension 0, imemeet condition, anakuja hapa. For int b ni sawa sawa na 0, b less than 2, b plus plus. Hii tukumbuke b hii hapa ni hizi ni row. Lakini kabla hajafika kwenye row hapa, akisha display 0 ataanza na 0 of course, kwa sababu tupo katika hii hapa. Ataanza ku display index 0 ya dimension, index row number, yani row ambayo ni index 0 na column index 0 ya dimension 1 ambayo ndio index 0 ya array. Akimaliza kuzidisplay zote zile atahamia katika row, kisha atahamia katika column kwenye ku input data. So let's compile, no errors hapa. Kwenye ku cin siku zote hamna kupiga line hapa, so line tunaitoa. So ukija hapa tuna run moja kwa moja sasa. Kwa hiyo data tutaingiza mara 24 sasa, maana yake kwa sababu array size ni sawa sawa na 3 mara 2 mara 3. So hii hapa. So maana yake hapa tutaingiza mara hizo. Okay.
Yes, close hapo. Ongeze size. Kwa hiyo itakuwa ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Oh, imesha ngapi? Hajamaliza. Condition yetu tumewekaje? Hapa ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 12 13 14 15 16 17. Ah, ni 18 kumbe, mara 18. Okay. So 3 mara 2 mara 3 18 maana yake. Okay. So 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 mwisho. Yep. So ata display.